Madini.com. PichaLinaanza.
So biashara alizonazo Elon Musk kwa wakati huo zilikuwa na thamani uliyoisikiaga ya bilioni 199.8, ikimaanisha anakopesheka kabisa hizo bilioni 46.5 ambazo ametoa ni bilioni 44 na kuwalipa Twitter, na nyingine ndo zile za kumalizana na mafao ya ma CEO aliyowatimua. Lakini yeye kama yeye hakuwa nazo mfukoni wala kwenye akaunti za kampuni zake. Nadhani umeelewa sasa kusikia utajiri wa Elon na matajiri wengine. Ndio maana Kanye West aliondoka kwenye listi ya matajiri ndani ya muda mchache baada ya dili zake kuvunjika. It means thamani ya mzunguko wa biashara yake umeshuka na hakopesheki tena kiasi ambacho angekopesheka mwanzo. Kuna comedian mmoja, Trevor Noah, aliwahi kuelezea huu mchezo kama utani fulani kwamba mtu anaweza kutumia thamani ya bilioni 50 kukopa pesa halisi benki na akapewa, lakini serikali haiwezi kutumia thamani hiyo kumkata kodi kwa sababu bado hana hizo pesa. Inachanganya hivi.
But I've realized there's so many things that are like designed in such a slick, scammy way. Like the Elon Musk Twitter thing is one of the best examples, right? People argue that you cannot tax billionaires on the shares that they hold in a company because it is an unrealized gain, right? So they go like, yeah, you're worth 300 billion, but we can't tax you on those stocks because you haven't sold the shares. Then Elon Musk offers to buy Twitter, right? He offers to buy it. And then he says in his offer, he goes, "I'm putting up my Tesla stock as collateral." Then I'm like, so you do have it? Then he's like, "No, no, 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 I don't have it. I don't have it. I'm just going to say as collateral." So then they accept the offer. He now buys Twitter. Then I'm going like, wait, wait, so you can buy a thing based on what you have. Yes. But when we want to tax you, you can say, "I don't have it."
Hayo yote yanatuambia jambo moja kwamba Elon ana deni la kulipa na Twitter ama X hajaichukua kumbwela mbwela, na hapa ndipo unakutana na vipengele kadhaa. Tukianza na kipengele cha edit button kwa Twitter aka X, kuna issue ya technicality kwa sababu ukitweet mtu akishai capture anaweza kuiposti Twitter original na hakuna kitu itakuwa imesaidia. Wataalamu wanaeleza hivyo. Tukija kwenye kupunguza Twitter kutegemea matangazo ni kipengele kingine alikisema kabla ya kununua Twitter. But ukiwa na deni la vikoba kurudisha ulionunulia Twitter, huku kampuni uliyoinunua inategemea asilimia 90 ya matangazo kujiendesha. Nimehesabu mepesi tu kwamba tusishangae Elon akashindwa kutekeleza kukata matangazo on Twitter, lakini tabia zake zinafanya wengi kuhisi inaweza kufanya makampuni yanayotangaza kwenye platform husika yakajiondoa. Kama umegundua, mitandao mingi kama YouTube, Instagram, TikTok imekuwa ikipiga marufuku baadhi ya lugha na content kwa sababu makampuni ya biashara yana masharti yao. Hawapendi kuweka matangazo ya huduma au bidhaa yao kwenye platform ambayo watu huonekana wakiuana au kuchochea chuki na kadhalika. Baadhi zinakuwa na masharti binafsi, but kuna makampuni inategemea na hao jamaa kuleta pesa kujiendesha. Inabidi sera iwe kali kuhusu content na ndicho kilichokuwa kikifanyika Twitter. Musk akiruhusu uhuru na matangazo akipungua, itabidi awe na njia nyingine ya kuingiza pesa, which kwa Twitter labda ibadili mwelekeo ambao hatujui yet, ila wataalamu hawaoni kama anaweza kupindisha hilo, na tayari matamko yake ya mwanzo yanaonekana hataki ukorofi na makampuni ya matangazo. Elon ameanza kulegeza baadhi ya matamko yake ya awali kuhusu uhuru. Kuna watu wanasema kuna tofauti kati ya hate speech na free speech, na Elon alikuwa anashindwa kutofautisha hayo. Utakumbuka tuliwahi kukuletea uhalisia wa mitandao ya kijamii na nguvu iliyonayo kwenye saikolojia zetu. Sasa huo mfumo unaokukusanyia taarifa kulingana na kile ambacho unapendelea unaitwa algorithm.
The level of what can be predicted about you based on what you like on Facebook is higher than that your wife would say about you, what your parents or friends can say about you.
Najua ina sound kama ni kitu cha kufikirika kwa wengine au kwa huku kwetu kusini mwa jangwa la Sahara waishipo Waswahili, lakini hata wewe kama utatumia Facebook au mtandao wowote wa kijamii, kinachokufanya unaweza kukaa muda mrefu sana ni kwa sababu imetengenezwa kwa kuzingatia elimu ya saikolojia. Sasa imagine Mtu mmoja anakuwa ndiye mmiliki wa nguvu hii yote, na mtu mwenyewe ni kichwa less kama PDG Elon mutu ya South Africa. So acha tumfahamu kwanza mtu mwenye power yote hii. Kwanza ni mzaliwa wa South Africa na amepitia mishe kibao za kuhaso kimaisha hadi akaja akatoboa akiwa Marekani. Kama ushasikiaga kampuni maarufu ya kulipia vitu online inaitwa PayPal, basi shangazi yake aliyemzaa PayPal ilikuwa kampuni ya Elon. Miaka hiyo internet hata hatuielewi huku mashariki mwa Afrika. So mwamba akachagua njia ya teknolojia ambapo leo dunia ilipo. Tunaelekea sehemu ambayo huenda binadamu akahitaji kuwa na uwezo wa kuishi sayari nyingine just in case. Unajua dunia zaidi ya asilimia 70 ni maji. So siku likitokea la kutokea, dunia ni rahisi binadamu kama kiumbe kupotea kabisa. Kama unavyoona Farujoni na jamii yake ilipotea. Ukimuuliza Elon Musk kwa nini unaamini dunia ipo hatarini kufikia kiama chake, atakwambia ni uchimbaji wa mafuta, bidhaa ambayo ni chanzo cha gharama za maisha tunayoyaona kwa sasa na ambayo tulikuletea kwenye episodi zetu zilizopita.
By definition, we must move to renewable energy.
Kuna mikutano mikubwa ya kimataifa inafanywa kuhusu hili na sometimes labda huwa tunachukulia oya oya, lakini fakti kuhusu dunia tulipo zinatisha. Huenda hujaanza kuona dalili za wazi za kutisha, lakini kitaalamu ni kubaya wanasema. Kwenye session ya live na G kutoka Indonesia tulikuletea jinsi ambavyo mji mkuu wa nchi hiyo Jakarta upo hatarini kuzama baharini kwa sababu kina cha maji kinaongezeka mwaka hadi mwaka. Kama umefuatilia historia, unaambiwa hata jangwa la Sahara ambalo ni mchanga mtupu zamani lilikuwa maji matupu. Na utakumbuka kwenye series yetu kuhusu nishati mafuta tulikwambia kwamba nchi za Mashariki ya Kati zamani zilikuwa chini ya maji.
Na labda itakupa swali sasa, iweje Saudi Arabia au Uarabuni ndo liwe wese la kutosha wakati sehemu kubwa ya hii nchi husika ni jangwa tupu? Well, ni kwa sababu miaka milioni 100 iliyopita inaelezwa sehemu kubwa ya jangwa ikiwemo jangwa la Sahara lilikuwa na maji matupu. Yes, na bahari iliyokuwa inaitwa Tethys Ocean. Ukienda ku Google utaona enzi za skuli tushafundishwaga kwamba hapo zama za kale dunia ilikuwa bara moja iliyoitwa Pangea. Na kama unatumia vizuri internet yako, YouTube kuna story ya video za mifano ya bara hili la zamani au muonekano wa dunia ya zamani sana according to historia. Hii ilisababisha dunia ikagawanyika na maji kuingia katikati, na ndo athari hizo ambazo zilifanya kutengeneza kwa hydrocarbon kutoka mazalia ya viumbe hao wa zamani waliokuwa wanaishi duniani. Kuzungumzia nini kilitokea wakati huo ni topic nyingine pana na tofauti kabisa na hii ya mafuta. Ni kwa sababu uso wa dunia tuliopo umegawanywa kwenye visahani au tuseme bakuli kadhaa, na kila plate ndani yake kuna ujiuji wa moto ambao ndio unakuwa kama super glue ya sayari tuliyopo. So kadri dunia inavyozunguka, kuna wakati pale plate moja husogea, na wanasema ardhi ya dunia ina move kwa sentimita 1 mpaka 13 kila mwaka. Mfano, plate ya India iliyosogea na kukutana na plate ya Eurasia ndio kuzaliwa kwa safu ya milima ya Himalaya iliyotenga India na China na nchi zinginezo. So wakati huu ambao ardhi ya dunia ilikuwa ina move na kukutana katikati ya India na Eurasia, ndio kulikuwa na bahari iliyotoweka, Tethys Ocean. Na baada ya ardhi kusogeleana, ndipo eneo lililokuwa chini ya maji miaka yote lilijitokeza juu ya dunia, na eneo hilo siku hizi linafahamika kama nchi za Mashariki ya Kati au kwa Kihaya wanaita Middle East, ambalo lina nchi kama Syria, Iraki, Iran, Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Oman, Yemen, Jordan, Israel bila kusahau Qatar.
Yes, so jinsi watu wa sayansi wanavyoitazama dunia na uumbaji wake ni tofauti na watu wa imani wanavyoamini kuhusu historia ya dunia. So hii tunayokupa hapa ni science na tunakushauri be informed not influenced. Yaani hii ni taarifa na sio ushawishi. Kwa hiyo Elon Musk anamiliki kampuni ya Tesla na makampuni mengine ambayo kiujumla ni upande wa teknolojia ya anga za juu. Endapo ulifuatilia kwenye episode za season 1 kuhusu mbio za anga za juu, tulikupa kazi ya Elon Musk ambapo kampuni yake ndio huchukua tenda za serikali kupeleka mizigo kwa ajili ya wanasayansi walio anga za juu au mizigo iliyopo huko. Zamani rocket ilikuwa kama betri za torch zinazotumika mara moja na tunatupa. Lilikuwa dude ambao likisharusha chombo kwenye hewa linapasuka, so halifai tena kutumia.
Lakini Tesla wakaja na rocket za kuchaji, yani reusable, unazoweza kuzitumia tena.
By definition, we must move to renewable energy. Since we know we have to get there eventually.
But ukiangalia maneno yake na uhalisia ni tofauti, kwa sababu hata rocket zake zinatumia mafuta na zinachafua mazingira na sababu ya dunia kuendelea kupata joto. Ukimsikia anavyoongea ni kama bwegebwege na mambo yake hayako serious hivyo hivyo, na ameshafanya vituko kibao ikiwemo kuvuta bangi live akiwa studio kwenye show ambayo hakutakiwa kuonekana akileta mambo ya uyao yao Konde Boy.
I mean, it's legal, right?
It's totally legal.
Okay.
How does that work?
Mbali na hilo ni issue ya imani yake, kwa sababu huyu bwana unayemsikia aamini uwepo wa Mungu. Je, anaamini nini kuhusu Mungu? Aliulizwa hili swali ambalo linatosha kukupa picha ni mtu wa aina gani, na hii aliulizwa kitambo. Mtangazaji:
Do you have a spiritual life?
Well, it sort of depends on what spiritual means. I don't know, there's certainly things that we don't understand about the universe.
Akimaanisha inategemea mtu na mtu. Unazungumzia imani kwa maana gani? Kiuhalisia kuna baadhi ya vitu hatuelewi kuhusu ulimwengu, lakini sijashawishika bado eti kuna nguvu kuu fulani inatutazama na kutupima kwa kila tunachofanya kwa kutumia vigezo fulani fulani.
I'm less convinced that there's, say, some super consciousness watching over our every movement and kind of evaluating it against some criteria. Say, some super consciousness watching over our every movement and kind of evaluating it against some criteria and then deciding whether we're going to go to one place or another when we die.
Then iamue tutaenda sehemu moja, yani kuzimu, au sehemu nyingine, yani mbinguni tukishakufa. Bado sio kivile.
I think that's unlikely.
Huyu ndo ndugu yenu na huo umekuwa ni msimamo wake hadi sasa, na kwa maneno mengine aamini uwepo wa Mungu kama mimi na wewe. Lakini acha nikupe fakti nyingine ya kihistoria. Popote duniani binadamu alipokutwa kuna vitu viwili ambavyo kwa hakika vilikuwepo kwa kila jamii ya kiumbe aina ya binadamu. Moja ni uongozi, ikimaanisha popote pale binadamu alipokuwa kulikuwa na aina ya uongozi, element ambayo hata wanyama wengi wa porini wanayo. Sometimes hata wanyama wa kufuga wana hii element ya kuwa na kiongozi, ingawa ni ngumu kuiona kwa wanyama wa kufuga kwa sababu ya binadamu kuvuruga ratiba. Kitu cha pili ni imani, ambapo popote jamii za binadamu zilipokutwa zilikutwa zinaamini nguvu kuu fulani zaidi ya wao, ambayo waliomba kitu na ikawapa. Hii ni kabla ya ujio wa dini, so nazungumzia imani. Ni kitu cha kale sana, na hivyo ndugu PDG Musk kusema aamini uwepo wa nguvu kuu kuliko yeye inaweza kupingwa hata na historia bila kujali dini ya mtu. Kila binadamu hata asiye na dini kuna imani anaiamini kwa sababu ni kitu cha asili na kinatenda kazi. Kuna simulizi nyingi za binadamu kutumia nguvu za asili, iwe dini au ushirikina, kufanya mambo halisi na yakatokea. So uwepo wa nguvu tofauti na sisi binadamu ni fact. Hata hivyo, ndugu Musk ana vile anajua yeye kama yeye juu ya hiyo nguvu kuu na nyingine. Ni mtu akisema anafanya kitu, anafanya kweli kwa sababu ya project zake za nyuma ambazo akisema huwa anatekeleza. Lakini bilionea ni bilionea tu, na always kubaki bilionea ndio kitu pekee kinaweza kumfanya afanikishe kila anachokitaka duniani. So hakuna namna atawekeza mabilioni kadhaa bila kutaka pesa irudi. Kama umegundua, madini.com hatukuelezei kisa cha mtu, ila tunakupa mkanda mzima wa mambo yanayotokea na situations around yaliyotokea. Kwa hiyo stori zaidi kuhusu historia ya Elon na ndugu zake unaweza kupata online ukazisoma kwa wazalisha contents wengine, lakini I'm sure hapa umeelewa yale muhimu yanayozunguka situations za muhusika na madini mengi na ambayo huwezi kuyapata endapo tungedili na historia ya muhusika. So lengo letu ni kukupa awareness, taarifa za jinsi mambo yanayoshape dunia yanavyotokea, ili upate maarifa mapya juu ya hapa tulipo na tunapoelekea. Umegundua pia stori zetu zinaungana sana, so kadri unavyofuatilia unazidi kuconnect dot muhimu kuhusu dunia na yaliyomo. Jipatie kitabu cha hizi stori na YouTube pia zinapatikana. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Hii ni Sauti ya Razi.
Hii ni madini.com.